Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, madaktari wa hospitali ya Nairobi wamesitisha huduma zao huku matabibu wakishughulikia visa vya dharura pekee.
Wakizungumza na wanahabari hii leo, madaktari hao waliapa kuendelea kushinikiza mabadiliko ya usimamizi wa hospitali hiyo. Mengi zaidi na mwanahabari wetu Joseph Wakhungu.
Inform all our stakeholders, partners, clients and general public that the doctors of the Nairobi Hospital are not on strike.
Siku moja tu baada ya bodi ya usimamizi katika chama cha madaktari humo nchini kupuuza wito wa madaktari wa hospitali ya Nairobi wa kugoma, madaktari hao wamesisitiza kwamba mgomo wao ungalipo.
We have had a problem in Nairobi Hospital running over one year now, and I don't need to go over the causes of that. But this is a fight that we must have to save the hospital.
The clause by which any board member should not have any pecuniary interest, no financial deal in the hospital has been totally neglected.
Madaktari hao wamesema kwamba hawatowahudumia wagonjwa wapya katika hospitali hiyo kuanzia leo hadi pale bodi mpya itaundwa.
And if we say we appointed you, we didn't appoint you to be paid, and you paid yourself, and we don't want you, that's the end. It's as simple as that.
The board should not behave as this is a permanent owner of the association. No, they've been elected to the position. The very people who elected them have the powers to remove them.
Madaktari hao ambao wameishtumu bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo kwa kuchochea mgogoro katika utawala wa hospitali hiyo, sasa wanawataka wananchi kuungana nao katika kushinikiza mabadiliko ya usimamizi.
I urge the public now, as it is already in the public domain, to come forward, support us, and see that if we can take it to the same height again.
Kulingana na madaktari hao, huduma katika hospitali hiyo zimezidi kudidimia katika kipindi cha mwaka mmoja, huku juhudi za kuangazia malalamishi yao zikiambulia patupu. Joseph Wakhungu, Darubini.